Tunaizungumza michezo kwa kubwa zaidi, tuko hapa na MZEE KADEGE kuyazungumza mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni jambo ambalo limetokea Msimbazi, Simba kuweza kutua Irizar. Mambo yamekuwa mengi, wanaisema sana Irizar ya Simba, lakini Simba wao wanakuuliza nyie mnayo kama hiyo? MZEE KADEGE, kwema?
Namshukuru Mungu sijambo bwana.
Uko vizuri kabisa?
Salama kabisa kabisa.
Umeiona chuma lakini?
Bwana, chuma nimeiona. Tena kwa macho yangu, sababu nimesikia maneno mengi sana. Oh, kwamba ili basi sijui basi la mtumba, sijui UCD, sijui basi lilikuwa nabeba nyama huko Spain, sijui wapi, hamna kitu. Lakini mimi nawaambia hivi, mashabiki wa Simba wasiwe na matatizo. Kwa sababu wewe, yani sasa na mtu kama nyumba umepanga. Nyumba ukipanga, Mungu akusaidia umpata chumba kimoja. Sio unatakiwa ushukuru. Si unatoka kwenye nyumba ya kupanga unakwenda kwenye chumba chako kimoja, hata kama mlango umeweka sijui kanga sio ushuka umefunika, kwako ni kwako. Sasa wao shukrani hawana. Yaani ndio nipo washangaa mimi. Yaani mashabiki wa Simba shukrani kweli hawana.
Lakini
Yaani basi nao wenyewe wanalisema tena.
Wanasimba wengi wamelifurahia. Inaonekana upande wa pili nyie ndo mmeleta mnongo.
Muhindi yule kaleta nongwa kubwa sana Muhindi yule mpaka mnani Jeruti anataka kugaili. Jeruti anasemaje? Kama vipi ile basi litakuwa la kwake auzie mitumba. Auzie jezi. Yaani hela kwake auzie jezi, asiwape Simba. Sasa Simba wasubiri na wakisubiri watasubiri sana. Mimi nawaambia kwa wazi ya Simba basi inawatosha. Wakitaka vitu vipya waje Yanga. Hata Muhindi ana kwa wazi ya Simba basi inawatosha lile.
Kwa hadhi ya
Wao wakitaka vitu vizuri, vitu vipya, njoo Yanga. Kwani shida nini? Ndio maana Muhindi namshauri. Kwanza Muhindi mimi rafiki yangu. Kama anaona basi baya, alimtoshi baya, njoo Yanga. Yanga leta jipya kabisa na maneno yake.
Suluhisho ni dogo.
Wao linawatosha. Kwanza nikwambie hivi, lile basi kama litakwenda gereji, linakwenda kushughulikiwa. Mbona zuri tu, kwani magari unavyoona, kwani magari yao unafikiri yote ya mapya haya? Magari yote ya mtumba haya, used tu haya. Lakini anakwenda kushughulikiwa. Sasa wenyewe kama Muhindi analalamika mno. Katuletea gari gani hili? Sasa tulitaki. Basi na Yanga ndio hapo mnaposema nyinyi vitu vizuri viko Yanga, njoo Yanga. Amia Yanga, kwani shida nini? Kwani ung'ang'anie kwenye vitu vibaya vibaya? Na sasa nikwambie sasa, baada ya kuleta gari lao lile la ajabu ajabu, matairi mabovu, si ulikuwa unabeba nyama, si kuku wa kuchoma huko Ulaya. Yanga wanakwenda kuleta lenyewe na makaratasi yake. Mamangu mzazi, mimi nakwambia kama MZEE KADEGE. Mimi sina kwambia.
Hizo taarifa umezitoa wapi MZEE KADEGE?
Mimi GSM baada ya kupata hizi habari, mimi nikaenda mpaka bandarini. Nikaliangalia basi la Simba. Nikajua kama ninafanyia ukarabati litatusumbua. Umeona?
Likifanywa ukarabati?
Kama itafanywa ukarabati ile basi itatusumbua. Irizar ni Irizar, yote inakuwa na gharama yale. Sawa. Kwa mimi nikaenda mpaka Jangwani, nikamtafuta GSM, kanaambia tusubiri. Wao wameleta hilo la ajabu ajabu lililokuwa linabeba nyama Ulaya, matairi hayaeleweki, rangi haieleweki, na kwenda kuleta na manailoni yake. Kabla uwanja hujaisha, basi itakuwa limetua hapa. Mwaka wa huyu waishi.
Ya, uwanja hujaisha na vurumai tena imeibuka. Kuna shabiki wa Yanga ameenda Jangwani kuripoti pale. Hakuna kinachoendelea hadi sasa hivi. Mnawaza Irizar ambapo hata uwanja wenyewe bado haujaanza, MZEE KADEGE.
Yule katumwa, kumbe huna habari. Unajua kwenye wengi kuna mengi. Yule sio mshabiki wa Yanga, sio mwanachama wa Yanga. Yule mshabiki wa Simba na mwanachama wa Simba. Amevaa jezi ya Yanga, amekwenda kuleta fujo pale. Pale vizuri, ninachokwambia vizuri, namjua.
Unamfuatilia Priska lakini kila mechi ya Yanga yupo.
Nakwambia hivi, namjua vizuri, kila mechi ya Yanga yupo, lakini mamluki. Umesikia? Wewe sasa hivi nakwambia tukitoka hapa kaburi moja hapa mtaa wa Samola hapa mjini Posta tulipo hapa. Twende pale Jangwani ukaone Wachina walivyojaa pale.
Nimepita mimi Jangwani hamna kitu.
Nakwambiaje uwanja unaanza unajua?
Ndio njia yangu mimi ya kuja huku MZEE KADEGE.
Nisikize mwandishi. Uwanja uko ekari 9. Ekari 9. Ekari 2 za maofisi na nini na nini. Eka 7 za uwanja. Ndio maana nimekwambia Wachina pale kuna chemchemu ya maji pale. Kwa hiyo Wachina wameanzia chini kule kufunga vyuma chini. Na ndio maana waoni.
Hapo hawaonekani.
Unaona watu wanavyobugi hapa. Pale kama utajenga ovyo ovyo, uwanja utabomoka, mimi ninachokwambia. Lazima uanze kufunga vyuma chini, uwanja uwe juu.
Kwa Wachina sasa hivi wako chini kwa chini.
Wako chini, wanafunga vyuma chini, wamechimba mashimo ndani kule, chini kule, kama unakwenda, kama unataka kwenda kutokea Magomeni kule, wanafunga vyuma. Wakimaliza kule ndio waanze kuinua uwanja sasa, ndio watu watauona sasa. Lakini ninachokwambia Wachina wako pale, Wajerumani wako pale, na kazi imeanza na vurugu kama ulivyoona mageda alishasambaza kila kitu, kazi imeshaanza.
Kazi imeshaanza.
GSM hawezi kuongopa. Yaani uongopewe macho, uongopewe serikali, uongopewe mpaka mkuu wa mkoa alikuja pale, utaongopewe si wanachama wa Yanga. Kwanza Yanga watujua vizuri wewe. Yanga watujua vizuri. Yanga unaweza ukatufanyia vitu vizuri miaka 100, ukikosea mara moja tuko na wewe. Tumeshafukuzaga pale Gulamali pale. Tumeshakosana naye Manji pale. Sisi hatuna jambo dogo bwana.
Yaani ukija pale vyombo vinyoke, pale sio Simba. Simba unaweza ukaongopa ongopa. Kama hivi nitaleta basi, wameleta basi bovu. Umeona bwana? Nitatoa kadi, kadi hakuna. Mangungu akasema ndo kadi ndo hakuna kabisa. Mpaka za wanachama sasa hivi hamna, hazipo. Kwa hiyo wao kama wapo wanachama 6 au 10 ndio wao wao. Na wakishakufa wao nabaki kilabu haina wanachama. Moja kwa moja hiyo, na Mangungu anashinda tena, Mondo kabisa kanunua timu yake ile. Kwa hiyo hawatoki wale. Hamna kadi, hakuna chochote kinachofanyika. Hakuna cha uwanja wala nini. Na nikwambie uwanja ukiisha Simba wanataka kuiga. Lakini kwa uwanja unaoshuka pale Simba hawataweza kujibu. Nikwambie mimi sasa.
Uwanja?
Uwanja unashuka pale. Huo unasema ujengwi. Huo unaojengwa pale Simba hawataweza kujibu hata kama atataka kujibu. Yanga bana hajawahi kukosea. Nimekomata basi. Baada ya kuleta wao, sisi tunaleta basi new brand kabisa, jipya kabisa.
Mmeumia sana na Irizar ya Simba. Mlikuwa mnasema kwamba haiji, lakini mmeona imekuja, mnaanza kutafuta kasoro za Irizar. Na Ahmed Ally nimeona leo ameposti anasema kwa sababu mmeumia, Jeruti ameamua sasa anaenda kuja na ndege kabisa ya Simba.
Ndege wapi? Ndege inakuja Yanga. Jeruti. Jeruti kwanza ameshamuuzi. Kwa sababu yeye kashaanza kuwaletea, ahadi katoa. Unajua cha kupewa ni cha kupewa tu. Sawa? Hata kama mtu kwa mfano wewe uwe na story tu kwamba nitapata milioni 10, milioni 10 alafu mtu akakuletea milioni 5, utaacha kwanza kupokea hiyo? Kwanza pokea hiyo, shukuru hiyo. Alafu hicho kikubwa kitakuja baadaye. Wao wanakikataa kikubwa chao, kina Muhindi sio kina nani, wanakashfu. Oh, sisi hatutaki, sio basi gani, tunataka basi jipya. Unataka basi jipya hiyo Yanga? Yanga ndio kubwa, kila kitu kipya kipo Yanga. Basi hamia Yanga.
Kwa mambo mazuri wakiyataka
Hamia Yanga. Yanga ndio hawana vitu vibovu vibovu, hawana vitu vya kubahatisha. Sawa bwana. Sasa nagombana kwa wenyewe kwa wenyewe. Sasa nikwambie, Muhindi alitaki ile basi na wanachama wengine hawalitaki. Wanasema sisi tulikuwa tunataka basi jipya. Umeona eh?
Hawataki used.
Hawataki used. Kwa sababu kuchanga hawawezi kwanza. Sawa. Sasa Jeruti anataka kubadilisha ile basi la kwake mwenyewe auzie jezi zake. Jezi zao si 5,000, 10,000 na Anasema basi lile hata kabisa na Simba.
Kakasirika.
Basi la kwake atauzia jezi zake, ataenda mikoa yote kusambaza bezi. Kwa sababu sasa jezi za Yanga zinasambazwa kama vitumbua na wewe. Jezi za Yanga mpaka ukiwa na 5,000, 3,000 tunapata.
Za Yanga?
Jezi za Simba ukiwa na 5,000 We bila 40,000, 50,000 utaipata wapi?
Za Yanga.
Hiyo yenyewe unavyo hapa 50,000 unavyoiona hii. Unaipata wapi? Jezi za Yanga haijawahi kushuka bei toka miaka ilivyoanza, toka mwaka 35 kwa Yanga ilipoanzishwa. Sawa. Jezi za Simba sasa ndio 5,000, 3,000 unapata na zinatembezwa, ukienda Mtwara unazikuta, ukienda Songea unazikuta, wanatembeza kama nguo za mitumba au kama vitumbua vile. Yaani Simba jamaa amekwama nyie.
Hiyo kazi.
Jamani Simba amekwama. Sasa wanapata kidogo wanaanza kuleta maneno. Eh? Kweli sio tumeliona li basi. Basi bovu na liko nyanga nyanga. Lakini kwa ajili ya Simba linawatosha.
Watulie.
Watulie. Sasa hivi kuna tetesi nakupa, nakupa kama siri. Nakupa siri Salome.
Hiyo siri.
Sasa hivi kuna mchezaji mmoja yuko Vipers ambaye alikotoka Okero. Nambari 9 nayo anafunga huyo jamaa huyo. Simba wanaanza kujifanya wanataka kumfuatilia. Wakati engineer tayari kashamalizana naye yule, anakuja hapo Jangwani. Sasa wao sasa hivi ndio wanasema ndio mchezaji wanataka kumchukua. Yaani wanachotaka sisi nao wanataka. Tukitaka na wao wanafanya, alafu wanajifanya wanakuja kasi. Wakati hela hawana. Mimi si nisemeje sijui.
Wanakuja nyewe mmesha.
Sisi tumeshamaliza. Yanga anataka kusajili chukue kila bingwa mwakani. Mshambuliaji yote hatari anakuja pale Yanga. Hawezi kwenda huko. Nikwambie na hii mechi tano zilizobaki. Usio kashangaa Simba ikachukua nafasi ya 4 katika ligi kuu mwaka huu.
Mechi tano zilizobaki?
Hizi. Sasa akashinda moja tu, 4 zote wanapoteza. Mama yangu mzazi mimi nakwambia. Utakuja kuniambia sasa unaona kama Nakwambia hivi mechi tano zimebaki.
Kadege, mzee Kadege.
Usio kashangaa akashinda katika mechi tano akashinda moja tu. 4 wakapoteza.
Hii mzee Kadege.
Wewe subiri. Wao wameanza sisi.
Simba ya
Wao wanatamba. Wao wanatamba. Kwa ushindi waliopata siku mbili hizi wakatoa draw na sisi wanatamba. Subiri nakwambia mimi. Yanga waijui wao vizuri. Wewe subiri, wewe utaona Eliza.
Yanga mnahusikaje?
Sasa hivi wao wabaki na mambo mabasi.
Yanga mnahusikaje sasa kwenye hizo mechi za Simba tano?
Tunahusikaje? Wala tujua si vizuri. Wala tujua si vizuri kwenye jambo letu. Tunapotaka kwenda kutangaza ubingwa sisi. Tutawadhibiti hao ndani, nje, juu, chini, popote waendako sisi tupo.
Kwa ile wanasema mnacheza mechi zao mtazicheza kweli?
Nakwambia hivi kokote waendako sisi tupo. Walipo na sisi tupo. Mpaka tuhakikishe kwamba tunachukua ubingwa wetu kwa pointi nyingi, sio kwa pointi mbili. Tunataka tuchukue pointi kwa 7, 8, 9. Tunatangaza ubingwa kwa pointi nyingi.
Hamkitaki.
Hatuwezi kuchukua kwa pointi mbili sisi. Tukichukua kwa pointi mbili sisi tumebahatisha. Sasa ndio tukabahatisha kwa sababu ya Simba. Kwa kombe letu zinajitetea. Sisi tunabahatishaje sisi? Wewe subiri nimekwambia wao wabaki na habari ya basi. Sasa hivi wengine wanasema basi tumepata, wengine wanasema basi bovu. Sasa wabaki hivyo na mabasi yao. Wagombane kwenye mabasi, sisi akili zetu zote zipo kwenda kuchukua ubingwa wetu. Ndio akili zetu sisi. Basi itakuja tu. GSM hajawahi kukosea bwana. Nimekwambia GSM hajawahi kukosea. Basi itakuja tena jipya.
Watu wanataka basi jipya, wataliona Jangwani pale.
Asante MZEE KADEGE.
Haya, nashukuru sana. Lakini waambie hivi, kama wanaona huko mambo ya Henry, wa aje Yanga, shida ni nini? Ha? Vitu vipya viko Yanga, hamna kitu cha mtumba Yanga. Haya, nashukuru sana.